أشهد أن عليا ولي الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق خاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miongoni mwa mambo ambayo yameelekezwa na dini yetu ya Kiislamu tukufu ni pale ambapo Waislamu wanapomaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani waweze kutoa zakatul fitri, au wengine wanasema zakatul fitra. Zakatul fitri, hapa kuna maneno mawili makubwa, neno zakatu na alfitri. Zakatun ni utakaso. Kutakasa ni ukifanya kitu ambacho kwa kina kasoro kasoro kiwe kimekamilika, kitu ambacho kilikuwa kipendezi kipendezi zaidi, kitu ambacho kwa hakionekani na sura nzuri kiwe na sura nzuri mbele ya yule mwenye kukiangalia. Sasa zakatul fitri ni kutakasa yale maumbile yako. Maumbile yepi? Yale ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na zakatul fitri hii inakuja inafanana kama vile zakatul mal, isipokuwa hii ni kwa ajili ya Ramadhani na ile ni kwa ajili ya mambo unayopata katika mwaka mzima. Na katika zakatul mal huwa inatolewa katika vitu ambavyo vinaota katika ardhi, baadhi ya wanyama na baadhi vinavyotoka ndani ya ardhi kama vile dhahabu na fedha. Lakini katika hii zakatul fitri ni katika vitu ambavyo vinaota kutoka ndani ya ardhi na ambavyo vinaliwa. Sasa hapa tutajaribu kusoma yale ambayo yameandikwa kuhusu zakatul fitri na tutajitahidi kuwa tunatafsiri kwa kadri ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu atatuwezesha insha Allah. Katika ilivyoandikwa anasema, waishtaratu fi wujubiha albulughu walaqlu wa adamu alighmai walghina. Miongoni mwa masharti ya kuweza kutoa hiyo zakatul fitri, namba moja, yani ili zakatul fitri iwe ni wajibu kwako, namba moja ni albulugh. Albulughu ni kubaleghe, yani kwa mvulana miaka 15, kwa msichana miaka 9, na miaka hii ya kamaria, yani miezi ambayo ni Muharram, Safar mpaka Dhulhijja, sio mwezi wa Januari mpaka Desemba, kwa sababu Januari mpaka Desemba ni miezi ambayo na muda mrefu zaidi, ni mwezi wa sola, na huu hapa ni mwezi wa luna. Sasa miaka 15 ambayo ni ya luna calendar ndiyo ambayo inaangaliwa hapa. Kwa lugha nyingine, miaka 15 kwa mvulana inaweza kuwa ni chini ya miaka 15 ukizingatia kalenda hii tunaitumia ya Januari mpaka Desemba. Sharti la pili ni kuwa na akili. Yaani anayetoa zakatul fitri, miongoni mwa masharti kwanza awe ni mwenye akili timamu, sio mwenda wazimu, sio yule ambaye mathalan amelewa, sio yule ambaye hajui anachokifanya. Wa adamu al-ighma, na asiwe amezimia. Yani mtu aliyezimia inakuwa sio wajibu kwake kutoa zakatul fitri, ni mpaka pale atakapokuwa amerudia katika hali yake ya kawaida ndipo anatoa zakatul fitri. Na sharti la nne ni alghina, kuwa na utajiri. Linalofuatia walhurriyatu fi ghairi almukatib, na kuwa huru kwa yule ambaye sio mukatib. Hapa tutazungumzia upande wa huru. Zamani watu walikuwa wakichukuliwa wakiwa ni watumwa. Kwa yule ambaye ni mtumwa, mara nyingi kwa mfano Waislamu walikuwa wakienda vitani, katika vita wanapata mateka, wale mateka wanakuwa ni watumwa wao.
Sasa wale watumwa wao inakuwa sio wajibu kuweza kutoa zaka. Inaendelea kusema fala tajibu ala sabiyi walmamluki walmajnuni walmughma alayhi. Kwa hiyo sio wajibu kwa yule ambaye ni mtoto mdogo ambaye hajakamilisha miaka 15 kama ni mvulana au miaka 9 kama ni msichana, walmamluk, na yule ambaye amemilikiwa ambaye ana uhuru, walmajnun, na mwenda wazimu si wajibu juu yake, walmughma alayhi, na yule aliyezimia inakuwa si wajibu juu yake. Walfaqiru alladhi la yamliku quta sanati fi'lan au quwwatan, na maskini yule ambaye hamiliki chakula chake cha mwaka kihali halisi au kwa kukadiria. Tafsiri yake ni nini? Mara nyingi mtu unapokuwa unapangilia ratiba yako ya mwaka mzima, ikiwa unaweza mathalan ukawa unaweza kujitimizia kila unachokihitajia labda katika mavazi, malazi na chakula katika mwaka mzima bila kuwa na tatizo lolote, wewe unachukuliwa kwamba huyo ni tajiri. Sasa haimaanishi kwamba ni mpaka uwe na zile pesa ambazo zimekamilika kwa wakati mmoja. Labda kwa mfano kwa mwezi mmoja unatumia labda tuseme 10,000 mfano kwa mwezi, ukawa labda kwa mwaka mzima labda 120,000. Hapana, yatosha tu kwamba kila mwezi unapata 10,000 mpaka mwaka mzima, haijatokea wakati hiyo 10,000 unaikosa. Yaani chakula chako unakipata katika mazingira kama hayo, wewe unahitaji, unahesabiwa katika lugha ya kisheria kwamba ni ghani ambayo unaitosheleza. Kwa hiyo anasema walmashhur annahu yu'tabaru ijma'u ash-sharait anan min qabli al-ghurub lailat al-Eid ila an yatahaqqaqa al-ghurub. Na linazingatiwa hapa ni haya masharti kukamilika kabla ya kuzama jua siku ile ya Idi. Yani ikiwa kwa mfano tuseme kabla kuzama jua masharti haya hayajakamilika, inakuwa sio wajibu kwako kuweza kufunga, yani kutoa zakatul fitri. Yani kwa mfano tuseme mtu alikuwa kuanzia asubuhi alikuwa hajabaleghe, akaja labda jua limekushazama akabaleghe wakati huo. Anapokuwa amebaleghe wakati huo ndio wakati ambapo wajibu huu wa kutoa zakatul fitri unamuingilia, lakini kabla hapo inakuwa haujakuwa na ule wajibu katika sehemu hizo. Fa idha fuqida ba'dhuha qabla al-ghurub bilahdhatin au muqarinan lilghurub lam tajib, wa kadha idha kanat mafqudatan fajtama'at ba'da al-ghurub, lakin al-ahwat wujuban ikhrajuha fima idha tahaqqaqat ash-shara'it muqarinatan lilghurub bal ba'dahu aidan ma dama waqtuha baqiya. Anamaanisha nini? Tafsiri ni kwamba ikiwa ni kabla ya kuzama jua masharti hayajakamilika, au wakati jua limeshazama masharti hayajakamilika, mfano katika mazingira kama hayo, ikija kutokea baadaye baada ya kuzama jua masharti yakamilika, unaweza kutoa zakatul fitri. Samani ikiwa imeshazama kabla ya kuzama jua na wakati wa kuzama jua hauwezi kutoa zakatul fitri, ikija umekuja kupata baada ya hapo. Fa idha faqada ba'daha, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala. Naam, anasema wa yustahabu lilfaqir ikhrajuha aidan, na hapa anasema ni mustahabu kwa fakiri kuweza kutoa zakatul fitri. Yani kwa yule ambaye ni tajiri ni wajibu juu yake, lakini kwa yule maskini ni mustahabu. Yani kitu kilichokuwa mustahabu ni kwamba kifanya kinamuingizia thawabu na asipokifanya hadai chochote. Kwa yule ambaye ni maskini. Kwa yule ambaye mathalan ni maskini au ni fakiri, akitoa ni vizuri na asipotoa hadaiwi.
Lakini kwa yule ambaye ni tajiri, kwa yule ambaye siku za nani anamiliki chakula chake au mahitaji yake ya mwaka mzima, ye inakuwa ni wajibu kwake. Ama kwa huyu ambaye ni maskini inakuwa ni mustahabu, akitoa inakuwa ni vizuri, au asipotoa hana lawama. Wa idha lam yakun indahu illa saa tasaddaqa bihi ala ba'd iyalihi. Na anasema kwamba ikiwa wakati mtu anapotakiwa kutoa zakatul fitri, lakini wakati huo ana kipimo cha kumtolea mtu mmoja ambao ni saa, ambao tutakuja kuona huko saa ni kiasi gani. Anasema ikiwa ana hicho kipimo peke yake, hiyo saa peke yake, anafanya vipi? Tasaddaqa bihi ala ba'd iyalihi, kisha anampa mmoja katika watu wenye wanamtegemea, labda kwa mfano mke wake. Thumma huwa ala akhirin yudirunaha bainahum, kisha na yule wa kwanza anampa wa pili, wa pili anampa wa tatu, mpaka yule wa mwisho, kile kile kimoja kinakuwa kimetosha kwa watu wote. Maana yake ni kwamba kwa mfano mtu ana watu watano katika familia yake ambao wao wanamhitajia au wale ambao wanabidi kuwatolea zakatul fitri, lakini wakati huo anachokimiliki ni saa, ni kitu anaweza kumtolea mtu mmoja peke yake. Basi anaamrishwa au anaelekezwa kwamba hiyo saa moja aitoe, ampe mmoja katika wale watu ambao ni wa familia yake, wale ambao wanamtegemea. Akishaitoa yeye, ule wajibu umeshamtokea kwake tayari. Yule wa pili ameshapata, ni kwamba yeye bado anadaiwa pia, kwa sababu huyu ambaye angemtolea hakuweza kumtolea kwa sababu alijitolea mwenyewe, kwa sababu ni mmoja. Sasa huyu wa pili naye anampa kwa niaba, yani anatoa kwa niaba yake kwamba anampa yule mwingine katika familia ile ile. Lile swala la ile zakatul fitri limeshaondoka, inaendelea mpaka ule mtu wa mwisho. Na sio hivyo tu, hata katika mazingira ya kawaida, kwa mfano mtu unaweza kuwa labda wakati wa kutoa zakatul fitri hauna uwezo, lakini baadaye kabla haijafika ule muda wa mwisho wa kutoa ukawa umepata uwezo, labda mtu akakupa labda zakatul fitri ya kwake akupa wewe, tayari umeshapata uwezo sasa, na wakati ulikuwa hauna uwezo wa kutoa, hapo unaweza kutoa na wewe kwa kumpa yule ambaye alikuwa anahitajika kupewa. Naam. Kisha baada ya kumaliza anatoa ile sadaka kwa yule mtu wa nje. Kama anna al-ahwat istihbaban idha kana fihim saghirun au majnunun an yakhudhahu alwaliyu linafsihi wa yuaddi anhu. Anasema sasa ikija tokea kwa mfano katika wale watu ambao wako katika familia kuna mtoto mdogo na pia vile vile kuna mwenda wazimu vile vile, basi ule msimamizi anamtolea yule ambaye ni mwenda wazimu au ni mtoto mdogo. Kwa hiyo hilo limeshaeleweka. Hapa anaendelea akisema yajibu ala man jamaa ash-sharait an yukhrijaha an nafsihi wa an kulli man yaulu bihi, ni lazima kwa yule ambaye amekamilisha masharti tuliyoyataja hapo juu, ni lazima kuitoa zakatul fitri kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, kisha wa an kulli man yaulu bihi, na kila mwenye kumtegemea, yani yeye pamoja na wale ambao wenye kumtegemea, anawalipia kila mmoja zakatul fitri yake. Wajibu an-nafaqa kana am ghairuhu, iwe wale wenye kumtegemea ni lazima wanamtegemea katika yale mahitaji yao kawaida, maanake nafaka wanahitajika kupata nafaka kutoka kwake. Tafsiri yake ni kwamba kwa mfano mke wako, ile nafaka ni kwamba malazi, mavazi na chakula ni juu yako. Wanao ambao asilimia kubwa ambao hawajabaleghe ni nafaka ni juu yao. Sasa anasema kwamba kwa wale wenye kumtegemea iwe ni kwamba ile nafaka juu yao na wale au sio nafaka juu yao, basi inabidi watolee. Yani kwa lugha nyingine, wewe una mkeo na wanao pamoja na katika familia ile labda kuna watoto wa shangazi pia wako pamoja na wewe, kuna labda mama, baba, kuna jirani ambaye anakutegemea mathalan, maanake maisha yake yako chini yako. Ikiwa katika hali kama hiyo, na yeye inabidi kumtolea zaka. Yani kwa lugha nyingine, wale wenye kutegemea wote, iwe ni ambao ni lazima kuwatolea nafaka au sio lazima kuwatolea nafaka, inabidi kuwatolea zakatul fitri. Qariban am ba'idan, musliman am kafiran, Iwe mtu aina hiyo ni wa karibu, yani ndugu wako karibu, labda mdogo wako, kakako, au ni mtu mtoto wa mjomba wake baba mfano, au musliman am kafiran, iwe huyo mwenye kutegemea iwe ni muslim, ni Muislamu au ni kafiri. Yani kwa mfano unaweza kuwa labda unawafanya kazi ambao wale ambao wanakutegemea wewe katika maisha yako pale, maana yake wanakula wanaishi katika kutegemea wewe, sio Waislamu, nao pia inabidi watolee. Saghiran am kabiran, mtu huyo awe ni mdogo, yani mtoto mdogo, au kabira, au ni mtu mzima. Bali dhahiru al-iktifa'u bikaunihi mimman ya'uluhu walau fi waqtin yasir, bali yatoshea tu kwamba mtu huyo awe ni mtu ambaye anakutegemea hata kama ni kwa muda mfupi. Labda mtu huyo ameweza kutegemea kuanzia jana na leo unahitaji kutoa zakatul fitri. Ulikuwa unaishi hapo, ghafla mtoto wa mjomba amekuja kuishi na wewe, amekuja jana mfano, ni muda mfupi tu, labda siku mbili tu, tayari na yeye anaingia katika grupu hilo la watu ambao wanahitajia kuwatolea zakatul fitri. Hapa anasema kadhaifi idha nazala alayhi qabla alhilali wa baqi indahu lailatal eid wa in lam yakul indahu. Mfano wake ni kama vile mgeni amekuja kutembelea, anakuja ameshukia kwako kabla ya kuchomoza mwezi, wa baqi indahu lailatal eid, na akabakia kwa huyo mwenyeji kwa ule usiku wa kuamkia siku ya Idi. Wa in lam yakul indahu, hata kama huyo mwenyeji, yani huyo mgeni hakula kwa yule mwenyeji wake. Wakadhalika fima idha nazala ba'dahu ala al-ahwat luzuman, vile vile hata kama atakuwa amekuja mgeni huyo baada ya mwezi kuchomoza kwa sharti ambalo ni lazima. Wa amma idha daa shakhsan ila al-iftar lailat al-eid lam yakun min al-iyal. Sasa hapa kuna mtu mwingine anatolewa katika grupu hili. Kwa mfano wewe ulikuwa umemwalika mtu kuja kufuturu kwako, leo ndio siku umemwalika, lakini kesho ni siku ya Idi. Amekuja kwa ajili ya kufuturu, amemaliza kufuturu akaondoka zake akaenda nyumbani kwake. Sasa yule ambaye amefuturu na wewe siku ile usiku wa kuamkia Lailatul Eid, huyo haisabiwi katika watu ambao unabidi kuwalipia zakatul fitri. Walam tajibu fitratuhu ala man daahu, na wala hakuna ulazima kulipa zakatul fitri kwa yule ambaye alimwalika. Yani kwa lugha nyingine, umemwalika mtu usiku wa kuamkia Lailatul Qadri, sema Lailatul Fitri, basi akawa amekula futari kisha kaondoka, huyo haisabiwi katika wale ambao ni kwamba unatajia kuwalipia zakatul fitri. Man wajabat fitratuhu ala ghairihi saqatat anhu, yule ambaye zakatul fitri yake itakuwa ni lazima kwa asiyekuwa yeye, basi inakuwa kwake imemwondokea. Kwa mfano wewe babako anakutolea zakatul fitri, basi wewe inakuwa tena hawezi kutoa tena. Wewe una mtu ambaye mathala ametoa kwa niaba yako, basi inakuwa kwako hauhitaji tena kutoa. Wa in kana al-ahwat wujuba adamu as-suqut idha lam yukhrijuha min man wajabat alayhi isyanan au nisyanan. Na hapa anasema lakini ni vizuri kutoa kwa hukumu ya kiwajib na kwamba haizi katika kutoa, idha lam yukhrijuha man wajabat alayhi asyanan au nisyanan, ikiwa yule ambaye anahitajia kutolea hakutolea labda kwa kusahau au kwa kuasi kwa maksudi. Yani mtu fulani anahitajia kutolea, tuchukulie kwa mfano labda mke mume wake inabidi amtolee zakatul fitri, lakini mume wake akawa amesahau au kwa maksudi akaacha kutoa, basi inakuwa ni afadhali yule ambaye hakutolewa apate kujitolea mwenyewe, ikiwa yule ambaye angehitajia kumtolea hakuweza kumtolea. Lakini kama amemtolea inakuwa si wajibu juu yake, lakini kama amesahau kumtolea au amekataa kumtolea, inabidi yule ambaye hakutolewa apate kujitolea mwenyewe. Wa idha kana almu'il faqiran wajabat ala al'iyal idha ijtama'at shara'it alwujub. Sasa anasema yule ambaye ni msimamizi wa familia, kwa mfano baba, yeye ni fakir. Idha kana almu'il faqiran wajabat ala al'iyal, basi inakuwa ni wajibu kwa wale watu wa familia yake kuweza kutoa.
yani kujitolea wao na kumtolea huyu ambaye ni fakiri. Idha ijtama'at sharaitul wujub, ikiwa watatekeleza watakamilisha yale masharti ya kuwa na wajibu wa kutoa ambayo tumetaja pale ni manne, kwa mfano bulugh, aqlu, adamul ighma na alghina, yani kubaleghe, kuwa na akili timamu, kutokuwa umezimia au kutokuwa na kuwa tajiri. Anasema idha wulida lahu waladun ba'da alghurub lam tajib alayhi fitratuhu, ikiwa atazaliwa mtoto baada ya kuzama jua, yule mtoto sio lazima kumtolea. Yani atakayekuwa amezaliwa kabla ya kuzama jua ndiye ambaye inabidi kumtolea, lakini kama jua litakuwa limeshazama, basi huyo haingii katika watu ambao inabidi kuwatolea. Adhabitu fi jinsi alfitra an yakuna qutan shai'an li ahli albalad yataarafu indahu at-taghadhi bihi wa in lam yaktasiru alayhi sawa'an kana min al-ajnas al-arba' am min ghayriha. Kipengele hapa au kinachozingatiwa katika kutoa zakatul fitri ni kile kinacholiwa, kinachotumiwa katika yale maeneo ambayo watu walipo. Sasa na sio tu yawe katika miongoni mwa zile aina nne za vitu ambavyo vinahitajiwa kutolewa zaka, kama vile alhinta ambayo ni ngano au shairi au tende au zabibu. Narudia tena, vitu vinne ambavyo vinahitajiwa kutolewa zaka kawaida ni ngano, shairi, tende au zabibu. Na ukiangalia vitu hivi ni vitu ambavyo vyenye kuota. Sasa iwe ni hivyo ndivyo ambavyo watu wanazoea kuvila katika maeneo yale, vinatolewa hivyo au vinginevyo, kama vile kaluruz wa dhura, au kama vile mchele au nakusudia wali au mahindi. Sasa yategemea ni chakula gani ambacho watu wanatumia maeneo yale, basi zakatul fitri inatolewa kwa vile ambavyo watu wanatumia katika maeneo hayo, ikimaanisha iwe katika vile vitu ambavyo vinahitajika kutolewa zaka au hata vingine ambavyo sio vya kutolewa zaka. Kwa mfano mchele hautolewi zaka. Mfano mathalan mahindi sio katika vile ambavyo vinahitajika kutolewa zaka. Vinavyotolewa kutolewa zaka ni ngano, shairi, zabibu na tende, ndio ambavyo vinahitajika kutolewa zaka. Sasa iwe katika hivyo au hivi ambavyo sio vya kutolewa zaka, inabidi ndio vitolewe zaka katika mazingira kama hayo. Wa amma ma la yakunu kadhalika fal ahwat adamu ikhraji alfitrati minhu, na yasiyokuwa hayo, yani sio katika yale mambo maana ya kutolewa zaka au vitu ambavyo watu wamezoea kuvila katika maeneo yale, ikiwa haingii katika magrupu ya mawili, basi inakuwa sio vizuri kutolewa zaka katika vitu kama hivyo. Wa in kana min al-ajnasi al-arba'a kama inna al-ahwata alla tukhrij al-fitrata min al-qismi al-ma'ib wa yajzi daf'u al-qimati min an-naqdaini wama bihukmihima min al-athman. Kwa mukhtasar ni kwamba vile vile unaweza kutoa zakatul fitri kutoka katika an-naqdain. An-naqdain hapo hapa inakuwa ni dhahabu na fedha, yani unatoa dhahabu na zakatul fitri badala vile vitu ambavyo vimetajwa kwa kulipia dhahabu na fedha na vilivyo katika upande huo, au pesa kwa mfano. Walmadaru qimatu waqtul ada la alwujub, na hapa kinachozingatiwa ni kile kiwango cha kinahitajika kutolewa, sio ule wajibu. Tafsiri yake ni kwamba vile ambavyo vitakavyotolewa badala ya vinavyotolewa zakatul fitri, maanake vile vinne au vile vinavyoliwa, ukatoa thamani yake labda kwa dhahabu au fedha, kinachozingatiwa hapa ni kile kiwango chake, labda kwa mfano mahindi au labda tuseme mchele au zabibu au ngano, kilo moja labda inalipwa kwa mfano kwa labda 1000 mfano, napiga mfano tu haraka haraka, na inahitaji kutolewa labda zakatul fitri kilo 3, ile thamani ya kilo 3 ndio inatolewa badala ya kile ambacho kitahitajika kutolewa.
Naam, anaendelea kusema wa baladul ikhraj la baladul mukallif au baladul mukallaf. Na kinazingatiwa hapa pia ni vile vile ni ile sehemu ya kutolea na sio sehemu ya mtu mwenye kuhitajika kulipa. Maanake nini? Kwa mfano wewe nyumbani kwenu labda ni Mombasa, lakini wakati huo wewe uko Nairobi. Sasa kipimo kinachoangaliwa ni kipimo cha pale ulipo, sio kipimo cha kule nyumbani kwenu. Yani wewe labda ni mtu wa Mombasa, labda mchele Mombasa unalipa kwa kiasi kadhaa, labda shilingi 100 mfano. Wakati huo umesafiri umekwenda Nairobi, Nairobi mchele unanunua labda kwa kilo 150 mfano. Sasa kinachozingatiwa ni sehemu ile uliopo, ndio unalipa kwa kipimo cha pale ulipo, sio kwa ile sehemu ambapo ndio asili yako. Yani hautolipa kipimo cha Mombasa kwa sababu ni mtu wa Mombasa, unalipa kipimo cha Nairobi kwa sababu ndipo ambapo ulipo wakati huo. Anasema almiqdaru alwajib sa'un au 3 kilowat. Kiwango ambacho ni lazima ukilipa ni saa. Neno la saa tafsiri yake ni kilo 3. Wala yujzi ma duna saa min aljayyid wa in kanat qimatuhu tusawi qimata saa min ghairi aljayyid. Tafsiri yake ni nini? Kwa mfano unaweza kuwa na mchele mzuri na mchele ambao sio mzuri. Ule mchele mzuri labda kilo labda ni 150, na ule mchele ambao sio mzuri ni kilo 100. Sasa wewe kwa huu mchele ambao ni wa kawaida au sio mzuri, kilo 3 labda ni shilingi 300 mfano, na huu mchele mzuri kilo 1 ni 150. Wewe ukasema nitatoa kilo 2 tu kwa sababu kilo 2 ni kama 100 ni 300 ya leo mchele sio mzuri. Ikawa umelipa kilo 2, umelipa thamani ya kilo 2 ya mchele mzuri, ukasema ni 300 nimetoa kwa sababu 300 kama 300 ya mchele ambao sio mzuri. Akasema hiyo haitoshi. Ikiwa kwa mfano utalipa kwa ule mchele mzuri, lazima ukamilishe ile kilo 3. Hata kama itakuwa labda ni kilo ni labda shilingi 450 badala ya 300 ambayo ingewa ya ule mchele ambao sio mzuri. Kwa hiyo useme kwa mfano, kwa mchele mzuri kilo 2 ni shilingi 300 mfano, na ule mchele usiokuwa mzuri kilo 3 ni shilingi 300. Kwa hiyo 300 kwa 300 nitatoa hii kilo 2 tu pekee kwa huu mchele ambao ni mzuri. Hapana, inabidi wewe ukamilisha zile kilo ambazo zilizotajwa. Naam. Kama la yajzi as-sa' al-mulfiq min jinsain. Hii nadhani tuweza kuiacha kwa sababu haina maana kubwa. Tunaendelea katika upande wa pili. Waktu zakatul fitri, zama za kutoa zakatul fitri. Tajibu zakatul fitra bidukhuli lailatil Eid ala al-mashhur wa yajuzu ta'khiruha ila zawali shams yawm al-Eid liman lam yusalli salat al-Eid. Wakati wa kutoa zakatul fitri ni wakati ambapo unapoingia usiku wa kuamkia siku ya Eid, yani jua linapozama mpaka utakapokuja kusali salatul Eid, ndio wakati wa kutoa zakatul fitri. Na anasema wayajuzu taakhiruha ila zawali shamsi yawm al-Eid, na inajuzu kuichelewesha mpaka wakati wa dhuhuri siku ile ya Eid, liman lam yusalli salatal Eid, kwa yule ambaye hakusali salatul Eid. Maana yake nini? Ikiwa wewe utasali salatul Eid, inakubidi uitoe kabla ya kusali, inakubidi uitoe zakatul fitri kabla ya kusali salatu al-Eid. Lakini kama wewe utajikuta kwamba hukusali salatul Eid, ile zakatul fitri yako unaweza kutoa mpaka wakati wa dhuhuri. Anaendelea kusema wal ahwatu luzuman adamu ta'khiriha an salati al-Eid liman yusalliha, na ni lazima kwa yule ambaye atasali sala ya Eid kwamba asiicheleweshe zakatul fitri, yani baada ya salatul Eid.
Wa idha azalaha jaza lahu at-ta'khir fi ad-daf'i, na ikiwa kwa mfano yeye hakuitoa, lakini wakati huo alikuwa ameshaweka kando, labda kwa mfano alikuwa amekusudia labda tende ameshaweka kando, labda au zabibu kwa mfano, au ngano, au labda tuseme shairi, au labda ile pesa, au labda ni mchele ameshaweka kando, au labda ni mahindi ameshaweka kando, au ni unga ameshaweka kando, ameviweka kando hivi kabla wakati wa Eid, ameshavitenga kando. Basi akiwa amefanya hivyo, basi inajuzu kwake kuchelewesha hata kama ni baada ya salatul Eid. Yani la msingi kabla salatul Eid uwe umefanya mambo mawili, ema umeshaweka kando kile ambacho inahitajika kutoka kama zakatul fitri, hiyo ni mfano ni pesa umeshaweka kando tayari wakati huo, au umeshatoa. Yani baina ya mambo mawili, umetoa au umeweka kando. Sasa ikiwa umeweka kando wakati huo, inajuzu kwako kuichelewesha hata kama baada ya salatul Eid, idha kana ta'khiru li gharadhin aqla'i, ikiwa kule kuchelewesha ni kwa sababu ni kuingia akilini. Kwa mfano labda wewe kuna sababu imekufanya manake usitoe wakati huu kabla salatul Eid, una kitu, una sababu fulani ambayo imekwamba nitaitoa labda wakati fulani. Tuseme kwa mfano unasema hii zakatul fitri yangu nitakwenda kuitoa kwa kuna maskini fulani namfahamu sehemu fulani. Sasa kutoka pale mpaka kufika kule utajikuta labda mpaka adhuhuri imefika haujamfikishia mfano, lakini kwa sababu ulikuwa umeshaitoa kabla ya salatul Eid, inajuzu kusubiri mpaka wakati atakapokuwa umefikia ule ambayo ulikuwa umekusudia kumpa. Sasa hapa anasema kwa sababu yote inaweza kuwa kwa mfano umeitoa ya kuchelewesha unajuzu, lakini maadamu wewe utakuwa umeitoa umeweka kando kabla ya salatu al-Eid. Anasema kama mara fi zakati al-amwal, fa in lam yadfa wa lam ya'zil hatta zalat ash-shams fal ahwatu wujuban al-ityanu biha biqasdi al-qurbati al-mutlaqa. Sasa anasema ikiwa kwa mfano kabla salatul Eid wewe hukuwa umeitoa ile zakatul fitri, yani kumpa mtu muhusika ambaye anahitajika, au hukuweza kuweka kando, yani kuitenga hiyo zakatul fitri mpaka adhuhuri kapita, yani asubuhi kabla salatu al-Eid hukuwa umeitoa zakatul fitri na wala hukuwa umeitenga kando, muda ukaendelea mpaka Eid kapita, mpaka salatu adhuhuri kafika. Wakati huo sasa, je, inaruhusiwa kutoa? Ndio, inaruhusiwa kutoa, lakini sio tena kwa nia ya zakatul fitri, inakuwa ni kwa nia ya alqurbatul mutlaqa, kwa ajili ya kukurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yani narudia tena, kabla salatul Eid huo umeshatoa au haukuitoa lakini umeitenga kando. Sasa wewe haya mawili kabla salatul fajri, salatul Eid wewe hukuyafanya, ukawa umesali, kisha ukawa umeendelea mpaka dhuhuri, mpaka dhuhuri hii ukuwa umetoa mfano. Basi baada ya hapo ukitaka kutoa sasa, yani unataka kuitenga kando au unataka kumpa mtu wakati huo, utoe tena kwa nia ya zakatul fitri, unatoa kwa nia ya qurbatan ila Allah ta'ala, sio tena katika upande wa zakatul fitri, unatoa kwa kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yajuzu taqdimuha fi shahri Ramadan, inajuzu kuweza kuitanguliza ile zakatul fitri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, yani tokea tarehe mosi hadi kabla ya ile tarehe 30 unaruhusiwa kuitoa, yani ukitoa zakatul fitri kabla ya wakati wake. Lakini anasema wa in kana al-ahwatu istihbab at-taqdim bi'unwani al-qarad, pamoja na kwamba ni bora zaidi kuitoa kwa anwani ya kumpa mtu deni. Yani unajua kwa mfano kwa mwezi huu nitatoa zakatul fitri ya watu watano, ukawa unayo labda kuanzia tarehe mosi, tarehe 2, tarehe 3 mpaka nusu mwezi mfano unayo, unaweza kumpa mtu, inajuzu. Wakati ule unatoa kwa nia kwamba nampa deni, unamkopesha ule mtu. Yeye humwambia kwamba nakupa deni, wewe unampa, yeye ndio umeweka nia yako kwamba nimempa deni. Lakini sasa ikishafika siku ile ya unahitajika kutoa sasa, ambayo ni usiku baada ya kuzama jua na mpaka salatul Eid hapa katikati, ndio unabadilisha ile nia, inakuwa sasa ni zakatul fitri, kile ambacho ulikuwa umetoa ukampa kama vile deni. Yajuzu azluha fi malin makhsus min tilka al-ajnas au min an-nuqudi biqimatiha Wa fi jawazi azliha fi al-izdihari bihaythu yakunu al-ma'zul mushtarikan bi'ainihi baina az-zakati bainahu wa baina az-zakati ishkalan. Anasema inaruhusiwa kuiondoa katika zile mali ambazo zinatokana zile jinsi ambazo tumetaja, kwa mfano hinta ngano na shairi na zabibu na tende, yani unaweza kutoa katika mali ya hizo, au minan nuqud biqimatiha, au ukatoa kwa pesa kwa kiwango kile ambacho ulichokitoa. Na anasema katika kuzitoa kwa zaidi ya hilo, yani bihaithu yakunu alma'zulu mushtarikan bainahu wa baina zakati ishkalun. Wewe unahitajia kutoa zakatul fitri, unaweza kutoa katika vile vitu vile ambavyo umevitaja kwa kutoa pesa ambazo zinahitajika katika hali kama hiyo. Swali linakuja, ikiwa utatoa zaidi ya hizo, kwa mfano unahitajia kutoa kama kilo 3 kwa mfano kila mtu mmoja, ukatoa zaidi ya hapo, je, swala hilo linajuzu au halijuzu? Mwenye maandishi haya anasema hapo kuna ishkali kidogo, hususan ikiwa kile ambacho unachokitoa kinaweza kuwa kimeingia katika zakatu ya mwaka mzima, zakatul mal. Yani kwa mfano katika zakatul fitr labda ni kilo 10 na vile kujitoa, na unachokitoa ni unatoa kilo 15, lakini kile tano lilozidi upo uwezekano kwamba ilikuwa ni katika kitu ambacho utarajia kukitoa katika zakatul mal katika mwaka. Je, yajuzu kutoa katika kiwango hicho labda kilo 15 badala ile 10? Swala hapa anasema ni ishkal. Ishkal ni kwamba jawabu halipatikani lilikuwa wazi. Wakadha jawazu azluha fi malin mushtariki bainahu wa baina ghairihi wa in kana maluhu biqadariha. Na anasema sasa kama ikiwa sasa utatoa kilo utakiweka kando katika mali ambayo unashirikiana baina wewe na yule mtu ambaye ni mtu mwingine. Tuseme mali zako mmelima shamba pamoja, kwa mfano mmelima ngano. Hiyo ngano kwa mfano ni kilo 20 au 30, ni kilo ambayo ni ya wewe na yeye pamoja, sio kilo ambayo mathalan yako binafsi. Sasa anasema wakadha jawazu azluha min mali mushtarikin bainahu wa baina ghairihi wa in kana maluhu biqadriha, hata kama kile kiwango ambacho akitoa ni kwa kadri ya ile zakatul fitri, kwamba inajuzu hata kama ikuwa ni mali ambayo mnashirikiana wewe na mtu mwingine, unajuzu kutoa zakatul fitri katika mali hizo. Idha azalaha ta'ayyanat, hapa ni muhimu sana kuzingatia vizuri zaidi. Ikiwa umeshaweka kando ile zakatul fitri, basi inakuwa imeshaainishwa hiyo. Kwa lugha nyingine, fala yajuzu tabdiluha, haijuzu kubadilisha na kitu kingine. Kwa mfano umeshachukua kwa mfano hii ngano, ukasema hii shairi, hizi tende, hizi dhabibu, huu mchele, mahindi, huu unga mfano, huu unga nimeushika mkononi, nimeweka kwa ajili ya zakatul fitri, nimeweka kando. Hauruhusiwi kusema nimebadilisha huu unga na kitu kingine tofauti tena. Yaani ukishaamua, ukishapitisha maamuzi kwamba nimeweka kando kitu hiki kwa ajili ya zakatul fitri, hairuhusiwi kubadilisha na kitu kingine tofauti. Yaani umeshaweka mchele mfano, ukasema nishaweka mchele kwa ajili ya zakatul fitri, ngoja nibadilishe niweke labda ngano mfano, hairuhusiwi. Kile ambacho umeshakiainisha basi ni hicho hicho, hairuhusiwi kubadilisha na kitu kingine. Tuseme kwa mfano hata pesa umeshakuweka kando, wewe ukisema hizi pesa ngoja nichukue nikazifanyie kazi nyingine, au nitachukua pesa nyingine niweze nikaweka badala yake. Hapana, zile ambazo kwa umeshazainisha ni hizo hizo, hauruhusiwi kuchukua kufanya kitu kingine tofauti na kile ambacho tayari ulikuwa umeshaainisha kwa hilo. Wa in akhara daf'aha dhamanaha idha talifat. Na ikiwa kwa mfano yule mtu ambaye anahitajia kutoa zaka akawa amechelewesha kutoa ile zaka, na katika kuchelewesha huko kile kitu ambacho amehitaji kukitoa kikao kimeharibika, basi atachukua dhamana ma imkani daf'i ila almustahiqi ala ma marra fi zakati almal. Tafsiri yake ni nini?
Kwa mfano wewe ulikuwa umeshaweka kitu kando, labda utakitoa, na tukasema kwamba ikiwa umeshakiweka kando kabla salatul fitri, salatu Eidul Fitri, maanake unaweza kukiahirisha kutokana na zile sababu za kiakili. Lakini ikiwa kitakuja kuharibika, labda ni mchele, ni mahindi au ni unga, ukaja kuharibika, ni juu yako kulipa badala yake. Yani inabidi kuchukua dhamana ya kile kitu na kumfikishia ule mtu ambaye unahitajia kumpa wakati ilikuwa inahitajia kumpa. Kwa hiyo kinapoharibika kabla haujamfikishia ule ambaye alihitajia kupewa, ni dhamana yako. Yani usije kumpeleka mfano mtu mchele umebaki nao labda wiki mzima, mfano ukawa umelewa na wadudu au mahindi yamelewa na wadudu, umekuwa katika mazingira ambayo hawezi kuliwa, ukasema hiki ambacho kimeshaharibika ndio nampa yule mtu ambaye alikuwa nimekusudia kumpa. Ile pia haisaidii kwamba ni zakatul fitri, kwa sababu imeshaharibika, haiko katika ile mazingira ambayo ilikuwa mwanzo. Sasa kule kuharibika kule na kuchelewesha kwako inakuwa ni dhamana juu yako kuweza kulipia badala yake. Na mwishowe tutazungumzia nukta hii ya mwisho katika upande huo, wal ahwatu luzuman adamu an-naqli ila ghairihima kharij albaladi ma'a wujudi almustahiq fihi, na ni bora zaidi kutokuzipeleka zile zakatul fitri sehemu nyingine nje ya mji, ikiwa katika mji huo kuna watu wanastahiki. Yani ni bora zaidi wewe katika mji fulani usipeleke katika mji mwingine, ikiwa katika mji huo kuna watu ambao wanastahiki zakatul fitri. Naam, idha safara an baladi taklif ila ghairihi jaza daf'iha fi albaladi al-akhar. Sasa anasema ndiyo, ni kweli. Kwa mfano ikuwa atasafiri kutoka katika ule mji ambao ni umemlazimika kwake kulipa zakatul fitri, yani muda ambapo wa kulipa zakatul fitri umeshamfikia sehemu fulani, kisha akawa amesafiri kutoka sehemu hiyo kwenda sehemu nyingine, anasema jaza daf'iha ila albaladi al-akhar. Kwa mfano alikuwa yuko Mombasa wakati Eidul Fitri, usiku wa Eidul Fitri umeingilia, wakati huo imekuwa ni wajibu yake juu yake kuweza kutoa zakatul fitri. Sasa wakati huo huo akawa amesafiri, yani usiku huo akasafiri akaenda katika mji mwingine, labda amekwenda Nairobi, lakini ule wajibu wa kulipa ulimpata akiwa bado Mombasa. Katika mazingira hayo anaruhusiwa kupeleka na kuwapa watu wengine wa sehemu zile ambazo alikuwa amesafiri. Yani kama amesafiri anaweza kuwapa wale wa kule, lakini kama hakuwa ni mwenye kusafiri, ni vizuri wale wa mji yule awape badala watu wa mji mwingine. Na mwisho tunachukua katika upande huu wa sehemu gani zinatolewa hizo zakatul fitri. Al-ahwatu luzuman ikhtisasu masraf zakatil fitri bilfuqarai wal masakin, na anasema ni lazima kuwahusisha hasa ile zakatul fitri watu mafakiri na maskini, maa istijma'i ash-sharait al-madhkura fi zakati al-mal, ikiwa watatekeleza watakamilisha yale masharti ambayo yalitaja katika zakatul mal. Miongoni mwa masharti ni kwamba huyo mtu awe ni mu'min, ni mtu ambaye sio muovu na sio mtu ambaye ni anajulikana ni mtu ambaye hafati mambo ya kidini au mambo mengine. Kwa mfano, mjuzi anatangulizwa kuliko asiyekuwa mjuzi, mtu wa karibu anatangulizwa kuliko mtu wa mbali, mtu wa familia anatangulizwa kuliko mtu wa asiyekuwa familia, jirani kabla ya mtu asiyekuwa jirani. Tuhram fitratu ghairi al-hashimi ala al-hashimi, ni haram kwa mtu ambaye sio hatokani na kizazi cha mtume kumpa zakatul fitri mtu aliyetokana na kizazi cha mtume. Yani mtu ambaye si sayyid ni haram kwake kumpa zakatul fitri mtu anaitwa sayyid. Watahillu fitratu al-hashimi ala al-hashimi wa ghairihi, na ni halali kwa mtu ambaye ni sayyid ametokana na kizazi cha mtume kumpa zakatul fitri mtu ametokana na kizazi cha mtume au mtu mwingine. Kwa lugha nyingine, sayyid au mtu anatokana na kizazi cha mtume anaweza kumpa mtu yote, lakini mtu ambaye hakutokana na kizazi cha mtume hampi isipokuwa yule ambaye hakutokana na kizazi cha mtume. Lakini aliyetokana na kizazi cha mtume ambaye ni sayyid haruhusiwi, ni haram, ni haram kumpa zakatul fitri.
Anasema walibratu ala almuili duna aliyal, na mazingatio hapa ni kwa yule ambaye ni mwenye kusimamia familia, sio kwa ile familia. Yani yule msimamizi wa familia ndio mwenye kutoa, sio ile familia ndio yenye kutoa. Yani utoaji hapa ni kwa mwenye familia ndio anatoa, sio yule mwenye sio familia inatoa kwa badala ya mwenye kutoa. Falau kana aliyalu hashimiyan duna almuil, ikiwa familia hiyo ni ya kibani Hashim, duna almuil, na yule mwenye kusimamia familia hiyo yeye sio katika Banu Hashim, yani sio katika masayid. Anasema lam tahillu fitratahu ala alhashimi, inakuwa haifai, sio halali kutoa fitra yake kwa watu ambao ni mahashimi. Yani kwa lugha nyingine, mwenye kusimamia familia yeye sio katika Banu Hashim, lakini wale wanafamilia wote ni Banu Hashim, haifai yeye kufanya kitu kama hicho. Wa idha kana almuil hashimiyan wal iyalu ghairu hashimi halat fitratuhu ala alhashimi. Sasa anasema ikiwa kwa mfano msimamizi wa familia yeye ni katika masayid na familia yake sio katika masayid, halat fitratuhu ala alhashimi, basi fitra yake inakuwa ni halali kwa yule ambaye ni hashimi, yani yule hashimi anaruhusiwa kumpa yule ambaye sio hashimi. Idha lam yakun fi albalad man yastahiqu alfitra min almu'minin yajuzu daf'uha ila ghairihim min almuslimin. Anasema sasa katika ule mji ikiwa hakuna watu ambao ni waumini, yafaa kuwapo watu ambao ni Waislamu katika mji huo. Tafsiri yake ni nini? Unapoangalia katika ule mji ambao unabidi kuwapa ile zakatul fitri yako, uangalie kwanza wale ambao ni waumini. Ikiwa hakuna waumini, ndio unawapa Waislamu. Tafsiri haraka haraka ya waumini ni nani? Au Muislamu ni nani kwa haraka haraka hapa? Muislamu ni aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mu'min ni aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah Aliyun waliyullah. Hiyo ndio tafsiri haraka haraka inaposema kwa mfano mu'min na Muislamu kwa sehemu hii. Kwa hiyo kwa yule aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah Ali waliyullah mu'min, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah Muislamu huyo. Sasa katika mji haikosekana anayesema hiyo mu'min, unaruhusiwa kumpa Muislamu wa ghairuha wala yajuzu i'ta'uha linnasibi, na haijuzu kutoa zakatul fitri kumpa mtu ambaye ana uadui na kizazi cha Mtume. Nasibi, mtu ambaye mnajua kwamba huu ni adui mkubwa wa kizazi cha Mtume, hawapendi Mtume, hawapendi Ahlul Bait wake, hawapendi Imamu Ali, Fatima, Hasan, Hussein, maimamu wote ni adui wao, au hawapendi watu wa kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa Banu Umayya na kama ilivyokuwa baadhi ya watu mathalan tunaishi nao katika mazingira tunayajua. Mtu wa aina hiyo haijuzu kumpa ile zakatul fitri. Na nukta ya kabla ya mwisho, yajuzu lilmaliki daf'uha ila alfuqara'i binafsihi wal ahwat istihbaban wal afdalu daf'uha ila alfaqihi. Inajuzu kwa yule mwenye kumiliki zakatul fitri kuitoa kumpa maskini yeye mwenyewe, yani unamfahamu maskini unampa, lakini nasema ni bora zaidi, ni mustahabu, ni bora zaidi kumpa yule ambaye unajua kwamba huyo ni mjuzi wa zaidi katika masuala ya fiqh. Kwa sababu gani? Ikiwa kwa mfano itaharibika katika mikono yako, wewe utakuwa unachukua dhamana, labda kutokana na makosa yako, labda sheria usijui, utaratibu hujui, sheria ni nani ambayo inabidi kumpa, kwa sababu yule mwenye kuwa anajua masuala ya fiqh anajua kwamba sharti hili na hili na hili inabidi likamilike, ndio huyu apawe hii inaitwa zakatul fitri. Wewe wakati mwingine unaweza kuwa hilo hulijui, kwa kutokujua kumpa mtu asiyefaa, inabakia dhamana iko juu yako tena. Ili kuepukana na dhamana hiyo, inabidi kumpa yule ambaye unajua kwamba huyu anajua masala ya fiqh, ili dhamana iwe imekuondokea kwako, kwa sababu utakuwa unajua kwamba huyu anaweza kumpa yule ambaye anastahiki, na inahakika kwamba huyu zakatul fitri itakuwa imefika kwa yule ambaye anastahiki zaidi. Pamoja na kwamba yajuzu wewe kumpa mtu maskini mwenyewe, inajuzu. Anasema yustahabu taqdimu al-arham wal-jiran ala sairi al-fuqara, ni mustahabu, ni bora kuwatanguliza watu wa familia Kuliko watu wengine. Na wayanbaghi atarjih bililmi, na vile vile ni bora kuwatanguliza kwa kutumia kwa elimu yao, kwa kiwango cha elimu, wa din, na wale wenye dini kuwatanguliza kabla wana dini, walfadl, na wale wenye kwa fadhila unawatanguliza kabla watu ambao wasiokuwa na fadhila. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.